أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, jana tulianza hii mada au nukta mpya ambayo kwa istilahi ya Qur'ani imetumia neno khutuwati ash-shaytan, na tulinena kwamba ili tuweze kufahamu lugha hii iliyotumika katika Qur'ani, pana haja tuyue hili neno khutwa katika lugha ya Kiarabu la maanisha nini. Pili, pana haja tuwasikize mufassirina wamelifasiri vipi, na haya mawili ndiyo tulioyazungumza yana. Aifahamu lugha yasemaje, na mufassirina nikanukuu maneno yao wenye kunena ni athari za shetani, ni amali za shetani, ni maasia, ni sharia zisokuwa za Mungu. Kila mwaka taja lake. Hapa ndipo tuliposimama. Katika kusimama tulinena kwamba tafsiri zao zote hazigongani, ziko sawa, lakini bado hazikuweza sisi kutudhihirishia ule uzito wa kutumika hii lugha ya khutuwat, kwa sababu ikiwa maksudi ya Mwenyezi Mungu kwa neno khutuwat ni maasia, yani tusimuasi, angetukataza tu tusimuasi. Kama ingekuwa malengo ya Mwenyezi Mungu kwa khutuwati ni tusimtii shetani, angetukataza tu moja kwa moja akatwambia la tuti'u ash-shaytan, kama vile kwenye suratu Yasin, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana, yani alla tuti'u ash-shaytana, msimtii shetani. Lakini Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, haitoshi. Taurati pia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Injili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Zaburi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Suhufi Ibrahima ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani imetofautiana na zitabu zingine zote kwa sababu Qur'ani ni miujiza. Taurati haikuwa miujiza, ilikuwa tu ni maneno ya Mungu.
Lakini haikusukwa kimiujiza. Injili ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini haikusukwa kimiujiza. Miujiza ya Nabii Allah Musa haikuwa ni Taurati yake. Ilikuwa ni mkono wake na simbo yake. Simbo akiitupa hubadilika ikawa nyoka, mkono akiutia kapwani akiutoa hung'ara kama gulopu, atoa mwangaza, takhruju baydha. Mwenyezi Mungu amenena katika Qur'an. Nabii Isa miujiza yake haikuwa ni Injili. Injili ni mafundisho aliyetewa, lakini miujiza yake ilikuwa katika kuwapoza wenye maradhi, tongo sakafu kama wanavyotuambia, na wale wenye upaa wasomea nyee, akimweka mkono akimea nyee, ambao kijana amezaliwa tongo sakafu ni ule maumbile hapoi, hafanyiki, hana dawa, akimfanyia miujiza akipoa, mpaka akafika kuhuisha walokufa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haikuwa miujiza yake kwenye Injili. Wa hakadha Ibrahim na mitume wengine. Lakini Mtume Muhammad kitabu chake ndiyo kilikuwa miujiza yake. Kwa maana hakuna neno katika Qur'ani halikuwekwa kihisabu. Hakuna harufu, hata harufu moja. Kwenye lugha ya Kiarabu wana harufu huziamkua hurufu zaida, harufu zimezidishwa tu, lakini hazimaanishi, haziengezi maana. Wanena Waarabu mara nyingine. Kwenye Qur'ani hakuna harfu zaida, hakuna harufu imeongezwa haiengezi maana, mpaka harufu imewekwa kwa hisabu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimesoma wanazuoni wawili katika kuifasiri hii aya, wote wakianda wanena hili neno khutuwati katika miujiza ya uslubu wa Qur'ani. Kwa hivyo ikiwa katika miujiza ya uslubu wa Qur'ani kutumika hili neno khutuwati, ni lazima tuliangalie kwa kina maana yake, tusipite tafsiri za yuyu. Na hapa ndipo nataka kwenda kwa Al-Allama At-Tabatabai katika tafsiri yake Mizani, asemaje kuhusu khutuwati katika kuifasiri hii aya, na mnukuu anena hizi hatua za shetani ni mambo, kwa lugha ya Kiarabu anena hiya al-umuru allati nisbatuhu ila gharadhi shaitan, ni mambo ambayo yakifuatiliwa kwa mpangilio ya kufikisha kwenye lengo la shetani. Na mwangalieni vizuri sana Al-Allamatu Tabatabai anavotoka na sisi katika ile maelezo yana niloyaeleza ya khatwa. Mtu siku zote anayetembea na akawa na akili yake katika kutembea. Usinipe mfano mtu ambao hutembea usingizini. Na kuna watu wale huwa walele na wakawafanya nini? Huenda sio? Wale mara nyingi huenda bila ya lengo, wala hayui afanyalo. Mimi nazungumza mtu mwenye akili yake, mwenye maamuzi yake, anapoinuka akatembea. Akatembea maana yake nini? Akainua hatua, yani hatua baada ya hatua, lazima ana atokapo na ana endapo. Kuna min, kuna na nini na ila. Atokapo hapa ni husu, nataka ila. Endapo ndio kwaitwa lengo. Wewe umepishana na mtu ndiani endao, utamuuliza unani, uendao wapi? Hii maguu yako unayoinua hatua paka hatua, ana lengo ataka kufika, nendao wapi? Darasani. Kwa hivyo lengo la hatua zako ni kufika kwenye nini? Le darasa. Lakini huwezi kulifikia lile darasa kama nilivyowaambia yana, mpaka utembee hatua ngapi? 100. Na zile hatua 100 haipatikani ya pili mpaka ipatikane ya ngapi? Ya kwanza, na ya pili ndiyo ipatikane ya tatu, wa hakadha mpaka usikilie ya 100. Sasa Al-Allamatu Tabatabai asema khutuwati shaitani si hatua hizi za masamba, zimefananishwa tu, yani ni Lakini ni mambo yenye mpangilio ambao moja huja baada ya lingine mpaka yakakufikisha kwenye lengo la shetani. Ndio hii ibara yake anenao, wa khutuwati shaitan hiya al-umuru allati nisbatuhu ila gharadhi shaitan, yanasibishwa katika lengo la shetani. Kanisbati khutuwati almashi ila maqsadihi, ni kama mfano wa hatua za mwenye kutembea anapolenga makusudio yake endao wapi. Safari moja hapa kitambo sana tulikuwa katika darsa ya tafsiri, na nafikiri ilikuwa ni kipindi cha siasa kali. Mara ya kwanza ile Rais Uhuru Kenyatta kupewa na Moi asimame, jamaa wakatoka wakamruka wakamtoa, ndo akaingia Kibaki. Kwa tuko katika kufasiri haya mambo ya Ibilisi, jamaa wakayafananisha na State House siku ile kwamba Ibilisi ametutoa peponi na yeye pia ametolewa. Tumeteremshwa katika ardhi sute, ihbitu jamia. Mwenyezi Mungu ametuambia teremkani tena mwende mkaizengee tena. Kama ule uchaguzi ulikwisha, umetolewa State House huko tena. Sasa umepoa miaka 5, nenda kapange tena mikakati yako ya kurudi wapi? Ya kurudi State House. Sasa sisi tulikuwa kwa peponi mathalan, maneno wa mufasirina baadhi, na Ibilisi alikuwa amepanda cheo mpaka amesikilia mbinguni, huishi katika swafu ya malaika, yani naye pia uko katika hiyo pepo. Kukatokea yaliyotokea, uadui ukatokea, zita, hatukuelewana kwenye chama kimoya mathalan, wakaambiwa ihbutu jamian, teremkani nyute kwenye ardhi, ba'dhukum li ba'dhin adu, ni maadui sasa nyinyi, mapambano. Sasa Ibilisi ataka kutupeka tusirudi peponi, zita ziko hapa, kwa sababu yeye hana tena future, yeye ashapigiwa muhuri mwekundu, wewe motoni tu. Sasa na sisi tumeambiwa peponi mwaweza kurudi. Tupo vizuri sana. Muliondeshwa tu katiti babenu katiti, mkaambiwa kulu unena ile uskuna anta wa zawjuka aljanna wa kula minha raghada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara. Tukapoa exam kidogo kwamba tumiani chochote kilioko katika hii pepo isipokuwa huu mti. Shetani akafanya aliyofanya, tukatolewa. Sasa tuko kwenye marathon, sisi tunataka kurudi pale tulipotoka. Shetani hataki turudi pale tulipotoka, ataka kutupeka wapi? Katika naru jahannam. Hiyo ndo lengo la Ibilisi kubwa, niwaambie. Sasa khutuwati ni yale mambo yenye mtungo kama watasbihi ambayo mpaka mwisho yatatutumbukiza motoni. Sababu lengo la shetani ni kuingia wapi? Motoni. Sasa zile hatua zake ni mambo hayo ambayo yana mpango, na inshallah tutakuya kuyapigia mfano. Hii ndio tafsiri ya Al-Allamatu At-Tabatabai. Na mwingine ameongeza maana hii katika kuongeza natii, anena Mwenyezi Mungu hakutwambia moya kwa moya musimfuate shetani, ametwambia musifuate hatua za shetani. Kama yana niliwaambia, Mwenyezi Mungu hakutwambia musizini, ametwambia musikurubie zina, na nikaeleza falsafa yake. Na hapa ametwambia musifuate hatua za shetani, sio msifuate shetani mwenyewe. Wasema huyu mmoja katika hikma ni kwamba kila mtu ayua shetani ni adui yake, hakuna atakaye kumfuata shetani. Hatuna haja kamwe ya kuziwiliwa. Wala shetani hatakuya yeye mwenyewe binafsi akwambie nifanya nini, nifuata, kwa sababu ayua yeye ametangaza zita na wewe kutoka babu yenu na kizazi baada ya kizazi. Hakuna mtu atamfuata adui yake jamanini.
Hata hawa maadui wa yeo hawa, walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, wanapotaka tufuate mila zao hawai wao moyo kwa moyo wakanena jamaa tufuateni, hututengenezea mikakati tukafuata bila ya kujua kwamba sisi huwafuata wao. Waila leo akija rasmi kafiri akakwambia hunu ni ukafiri utukue, utautukua? Leo akija rasmi mushriki akakwambia hili ni shirki itukue, utaitukua? Leo akija rasmi mwenye madhambi akakwambia haya ni madhambi yatukue, utayatukua? Hakuna atayatukua. Kila mmoja atanena a'udhu billah, atapiga a'udhu billah. Utaekewa ndani ya package fulani, utaetiliwa ndani ya fremu fulani ya kuvutia, utatengenezewa mambo fulani ya kimtego mpaka ufike pale. Sasa huyu anena, na ndio falsafa Mwenyezi Mungu akituambia wala tattabi'u shaitan, ajua hamumfuati shaitan, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua kwa sababu hamutazishtukia nyinyi kama ni hatua, mkitahamaki mutakuta muko kwenye lengo lake. Cha tatu, jamaa twazitimiza kimoya yula kimoya. Cha tatu tunataka tukiengeze katika kutumika neno khutuwati katika kufasiri, mbali na kunena ni maasia, ni kwamba Mungu ataka kutuonesha siasa ama yamkuwe mkakati muhimu wa Ibilisi katika kumpoteza mtu, ategemea kitu kinachoitwa fiqhu tadarruj. Tadarruj ni nini? Lugha ya Kiarabu. Hili neno zuri sana, hata sisi tunataka tulitumie. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amelitumia, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amelitumia. Sisi tukisoma sera tuambiwa Mtume alipofika miaka 40 alitumilizwa, alipewa wahi. Lakini alipopewa wahi miaka 40 hakuambiwa nenda kaande utangazie watu kusali, kufunga, kunini Uislamu. Aliambiwa anda kufanya dawa yako tena kwa siri, tena kwa siri. Hata Maka usitangaze kwamba wewe umekuya na haya mambo. Kwa muda gani? Miaka 3. Si ndivyo tulivyosomeshwa katika sera sisi hivi? Haya mambo sisi tukisoma huona kama ni alfu lela ulela. Haya mambo yataka kutabikishwa, kwa sababu kijana ni lazima azawe, ashikane, mifupa ishikane ndio aweze kuketi. Waswahili kuambia ukimketisha kabla utamvunda chongo. Ule kijana siku ya 6 ya 7 kuzaliwa ukamzowezesha kuketi, waweza kumdhuru ule kijana. Hata baadhi ya wazazi hunena ukamsimamisha kabla haziyashikana ziguu zake utamtia matege. Hasimamishwi kijana tu siku ya 3 ya kuzaliwa, utamuua uko mlezini. Husairiwa akakua paka kaweza kuketi, kisha kaweza kusimama, kisha kaanza kutambaa, kisha kaanza kwenda akishikilia kitu, kisha mpaka atembeapo. Miaka mingapi hiyo? Miwili mitatu. Ndio hiyo dawa ya siri ya mtu. Ni kipindi cha kuzaliwa ule mwana mpaka ashikane aweze kunini. Lau alimtangaza siku ile ile alipoambiwa ikra kutoka kwenye nini, Ghari Hira, akia kina Abu Jahali wangemuua kijana siku ile ile, udhia ukakoma. Sasa jamaa wao kwambia hucha hucha wewe ustadhi bana, na kutobolewe bana. Si masala ya kucha kucha haya bana, masala ya mipango. Kwa sababu lengo si kutoboa, lengo ni kufikia malengo. Kama nkunena amenena, imekuwa nini? Lengo kufikia malengo. Na hii ni ingawa watu wengine huwa tukhtalifiana maina, kama nitakavyokuya mbee, kio utayankua nu utayankua 12, kio utayankua darizeni si tatizo, kio utayankua ni dawa ya siri, kio utayankua ntakia, ndio hizo sasa.
Yamkuwa vile utakavyo. Wala hata Mtume amefanya takia miaka mingapi? Mitatu. Sasa maina si tatizo, tumia aina utakalo, muhimu ni ile madhumuni. Kisha baada ya miaka mitatu akaambiwa sasa, anza na jamaa zako. Anza na nani? Wa andhir ashiratakal aqrabin, kwa sababu Waswahili hukwambia mtu kwanda pa huzimba lake. Pili, mtu akiungwa kwao ni rahisi kukubalika kwa wasokuwa wa kwao. Wewe yeo akia mtu yoyote husimamia ubunge hapa, ama husimamia MCA, ama sijui gavana, tujalie kwao wapi, nitataja tu kwa mfano, sitaki. Mathalan huyu kwao ni wapi? Ni Mokowe. Je, Mokowe vipi? Watu wote Mokowe humpinga mkizaza. Sasa sapoti ya kwenu mwanzo ni muhimu, na ndio akaambiwa waandhir ashiratakal, tena si familia yako yote, al-aqra, angalia aya, al-aqrabina, walio karibu zaidi. Ndio siku ile akamwambia Imam Ali, haya fanya chakula, kukafanywa chakula, akawaalika chakula. Wala hakuwaalika kwanza nitakuambia nini, hawangekuya. Yeye alifanya chakula. Kama wewe umeamua Ramadhani ukafanya futari, pengine una yambo wataka kuambia jamaa zako kwamba jamanini, mimi 2022 nimeamua kusimama. Unajua utakwenda utamalika chakula tu mwanzo, utamwambia yeye umekualika futari nyumbani ya family, kisha ukishakuliwa ndo utainuka utoe hotuba yako, sio uambie. Sasa Mtume alimwambia Imam Ali, fanya chakula, ukafanya chakula, alika maami zangu na jamaa zangu, wakaalikwa kina Abu Lahabi kina nani, wakaenda wote, fanya chakula, kukaliwa. Kulipomaliza kuliwa, ndio Mtume akainuka akaanda hutuba yake. Na hutuba yake alipoianda, wallahi sera yatakaisoma kwa makini sana jamani, na huu uslubu wa kusoma sera, sera ile tu kwenye maisha yetu. Alianda tu kwa masuala haya, akawaambia, vipi uaminifu wangu kwenu? Akamwambia, wallahi sadiqul amin, sisi ina tu kwa mkualo muhini kwa mkuu yeye as-sadiqul amin. Akawaambia, hivi nikiwaambia kuna jeshi laja na liko karibu na mipaka na laja kutuangamiza, mutaitayarisha kuamini maneno yangu kupigana zita hizi? Wakamwambia bila shaka wewe uneni urongo. Akawaambia, uliza tena, hivi mtu hadaa jamaa zake? Aweza mtu kahadaa watu wote, lakini ikifika wakati, je, mtu huhadaa jamaa zake, nduze nani? Wakamwambia la, haiwezekani. Akawaambia, je, basi mimi nikiwaambia si jeshi, kuna adhabu kali siku ya Kiyama, mimi mmekuya kuwahofisha sasa na adhabu hiyo, mtanikubali? Angalia vile alivyowatukua, hiyo ndio tadarruji hiyo, alivyowatukua neno baada ya nini ya neno, awafanyia ilzamul hujja, awatapisha kama wakili. Wakili akutukua hivi kwenye koti, aweza kuanza na wewe kesi ya kujepa, kaanza ulikula nini nyumbani, wewe ukanena huyu wakili mbona unauliza maswali ya kiuzukazuka hapa? Sasa kwanza tu bwana, wewe mtana umekula nini? Au kama umekula wale. Akaja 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 mpaka akakutia pale atakapo tele, na pengine katika yale majibu yako ndo akayatengenezea dalili kukuthibitishia yale atakalo. Ndio haya sasa walikuwa wakizungumza wale. Sasa sitaki kuingia hapo mimi kwenye sera sana. Hii ndio huitwa at-tadarruj. At-tadarruj, hata daraja sisi huziankuwa taraja kwa Kiswahili, sio taraja kwa te, sio? Lakini daraja, daraja inamaanisha nini? Iangalie wewe ile ngazi ya nyumbani kwako, waanda vipi? Ya kwanza wapanda, ya pili wapanda, ya tatu, mpaka usikilie yu. Kule kupanda kwako ndio hili neno atadarruj limetoka hapo, la daraja. Sasa falsafa, mkakati, si falsafa, mkakati muhimu wa Ibilisi katika kutupoteza, ambao Mungu ameua mkuu wa khutuwat, ataka kutuonesha kwamba ana siasa ya tadarruj, ya kukupandisha ngazi baada ya nini?
Ya ngazi mpaka akakufikisha pale utakapo. Haya ndiyo maneno yamezungumzwa na nini, na ndio kuna hadithi moja nataka kuwasomea ndugu zangu. Hata halali mara nyingi huwa ni mlango wa haramu, na ndio ile hadithi Mtume akatutanabahisha aliyopokewa kwamba katika Uislamu kuna mambo aina tatu. Kuna mambo ni maovu yako wazi uovu wake. Kuna mambo ni mazuri yako wazi uzuri wake. Kuna na mambo yako katikati hapo hayajulikani uovu wake na nini na uzuri wake. Yale huwa mkuliwa shubuhat. Yale huwa mkuliwa nini? Shubuhat. Yani imekutatiza kidogo, hata mashekhe hata ulama kufika wakati wakanena, na ndio pale utakusikia ahwat. Ahwat wamaanisha nini? Yani haiko wazi hii ni halali ama ni haramu, hakuna dalili za kutosha za kuthibitisha haramu. Pale yale huwa mkuliwa shubuhat. Ittaqu shubuhat, ittaqu ashubuhat, yaogopeni mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi yanakuwa ni khutuwati za kukupeleka kwenye haramu. Ndio ile hadithi inenao, man hama haula alhima yushaku an yaqa fihi, mwenye kutembea kwenye ukingo wa kisima huyo atarajiwa zaidi kuteleza kuanguka kisimani kuliko yule aliyoko mbali na kisima. Leo ile ngome ya pwani, anayepanda yula ile ngome kutembea na anayetembea pambizoni barabarani, anaotarajiwa zaidi kuanguka maini ni upi? Ni yule anaotembea yule ngome. Sasa ile ngome ndiyo khutuwati shaitani zile, na ndio hii hadithi inatuambia anayependa kutembea tembea ukingoni, hiyo manhama, hama ni kuzunguka zunguka, manhama haula alhima, hima ni ile ngome, manhama haula alhima yushaku an yaqa fihi, huyo amekurubia kuteleza kuanguka ndani yake. Chungani zitu kama hizo, usiteze. Waswahili kuambia usiteze na shilingi choni. Kwa nini? Ukishtuka itatea, itaingia wapi? Kitobweni. Sasa utakuta ustadhi bana, hayo mifano ya ngome ya nini hayo yako wazi, ala tuetee kwenye mifano ya kiahkam sharia. Yale mimi umsomesha tu huyo, usomesha Qur'ani, muhifadhisha Qur'ani, binti miaka 20 na wewe nini mwingia faragha mkitia, lakini humsomesha Qur'ani. Ndio wewe humsomesha Qur'ani, lakini si kwambii ni haramu, hizo ni shubuhati hizo, umenielewa? Lakini wewe uko katika manhama haula alhima, wewe huizunguka ngome wewe, na huyui lini utateleza. Sisi tufanya kazi pamoja bwana. Siku hizi manake kuna huyu, kuna ni mpendi wangu na huyu ni rafiki tu, tufanya kazi pamoja. Twenda out yeo kama marafiki tu, kula hoteli, mkatukuana, mkapanda magari, mkaenda mkala. Manake nyinyi malaika. Mmoja ni waliyu min awliya illah na huyu wa pili ni waliyatun min awliya illah. Sawa, lakini wajua lini, wakati gani, muda gani pa shilingi yaweza kuteleza. Chunga. Ndio bwana mtu akwambia ittaqu ashubuhat, upeni hizi zitu zinazoitwa shubuhati, kuzizunguka zunguka hapo, kuteza teza halali. Hizi za yao zimezotufikisha kwenye mambo mingi. Utasikia mtu ukwambia, na kuna fatwa fulani za mashekhe wanaopenda kusahilisha, hii ni dola ya kikafiri bana. Yo, watu wengi wameweza kwenda kuishi uzunguni, wamepewa baadhi ya fatwa na baadhi ya mashekhe kwamba zile dola za kikafiri. Kwa hivyo kule nyinyi mkenda mkinena urongo, mkitukua senti za serikali, mkifanya nini, mkiishi sawa sawa, hawa ni ghanima hizo hizo, annama ghanimtum fa innama lillahi. Makosa haya, makosa. Naam, Ni senti za kikafiri, wanena urongo. Leo hizi fikra za kwenda kama marefugees uzunguni, watu wengi wamekuwa kunena urongo kule. Wengine wamenena Masomale, wengine wamenena sijui kadhaa, wengine ameuliwa wazazi wake wote na nduze wote, na yeye alikuwa amefungwa amekimbia. Ni urongo. Siko kwenye kuambia ni haramu mimi mpaka sasa nifahamu ni makosa wala ni halali. Niko kwenye kuambia akalu shay wewe wateza katika shubuhati. Ndio Saidi Sistani hafidhahullah katika fatwa zake aipa priority kitu kinachoitwa hifdhun nidham. Hifdhun nidham. Yeye asema haangalii dola ya kikafiri wala dola ya Kiislamu, angalia tendo lako utakalokulifanya litasababisha kiasi fulani kuvunda nidhamu ya nchi, kwa sababu watu wapasuka moyo, watu wafanya kazi, walipa ushuru katika nchi zao. Ushuru ule wanaolipa wale watu katika kufanya kazi na kutoa majasho yao, wewe wenda kuula kwa kunena urongo. Zile si pesa za World Bank shekhe, kama zimeletwa za msaada. Ule ni ushuru watu wanaulipa katika ile nchi, wanapeana kwa nchi yao, watu wanafanya kazi. Wewe ndio uketi miaka mitano sitokeze nyumbani, mwisho wa mwezi ndio ukiaza fomu ukipewa mshahara. Kisha na wengine wamekuwa na ndimi ndefu kama hizi, kisha yeye baada ya kula mishahara yao na kule kule hutoa fatwa za kuwaua. Sasa kama dola ya kikafiri na watu makafiri na senti za makafiri, na wewe uketi kufanya nini huko? Uzila vipi senti za makafiri? Bilisi ateza hapo. Khutuwatu ash-shaytan. Ndugu zangu Waislamu, turudi sasa katika msuko wa aya hii. Mada najaribu kuipeka mbio kwa sababu naitaka insha Allah Mungu akitupa hai na uzima kesho niimalize, kwa sababu tumebakisha topic mbili. Kuna topic ya majeshi la ibilisi ni lipi na vipi tutajilinda na ibilisi, ambayo yataka kama siku sita topic hizi mbili tumalize darasa. Turudi sasa katika msuko wa aya. Niliwaambia jana wakati nikiwasomea hizi aya, yashikeni haya mambo tutayahitaji kuyarudia. Nimenena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametumia neno la kutukataza kufuata khutuwati shaitani mahala pa nne. Suratul Baqara sehemu mbili, 168 na 208, Suratul An'ami 142 na Suratul Nur 21. Lakini hizi aya wala tattabi'u khutuwati shaitani limekuya kutupa katika kitu wanazuoni wa Qur'ani wakiamkua siyaq. Siyaqi nini? Siyaqi ni msuko wa maneno. Kwaweza kuwa neno ukiliweka katika msuko wake lina maana nyingine, ukilitoa katika ule msuko wake lina maana nyingine. Sikilizani uzuri sana hapa, na nataka kutanabahisha mtezo wa siku hizi hatari sana, na Waislamu ndio tumekuwa wana wambee kuuteza mtezo huu. Yeo shekhe aweza kutoa hutuba dakika 20. Katika dakika 20 kuna nukta 30 amenena neno. Neno lile ukilisikia katika msuko wote wa dakika 20 lina maana mangine, likitolewa katika msuko wa dakika 20 ukapewa zile nukta 30 peke yake lina maana nyingine. Na huu ndio mtezo unaotezwa kwenye mitandao leo. Na minal asaf, kwa sababu sisi wengi katika Waislamu ni watu wa kupekwa kwa emotion, hizi ndio zitu zimekuwa leo zatupeka kutukua misimamo. Leo mtu anaweza kuketi na hotuba yako umeizungumza dakika 45 akataua zipande zile za mushkili mushkili zile ambazo hazieleweki, kakitoa kwamba sikiza, ametukana watu wa amu wote huyo. Na ukikisikia kile kipande peke yake hata na hakutusaza wewe, ametukana watu sasa huyo.
Lakini lau utaitisha ile nini yote ya dakika 20 usikie, sasa kuna hata kalama alikuwa unena maneno mengine, umtezo watezwa mpaka wanazuoni baadhi ya mashekhe wateza mtezo huu, na hawa ni katika wale junudu ibilisi bila shaka, kwa sababu hii ni ghushu, ni khiana, ni fitna. Na Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'ani. Hata Qur'ani Mwenyezi Mungu asema Qur'ani kuna ayatun muhkamat, sawa, wa ukhar. Ha, wenye maradhi ni nani? Ha? Ni wale wanaozifuata mutashabihati, yale maneno yasioeleweka eleweka. Mfano mimi naweza kuambia bwana, Qur'ani imenena watu wasiswali bwana, bali atakao kuswali tangia motoni. Qur'ani imenena maneno, imenena, nikupe aya. Wailun lilmusallin. Si aya hiyo? Wailun nini? Adhabu kali kwa nani? Lilmusallin, kwa wenye kuswali. Simama hapo. Kitupe hichi ni aya iko kwenye Qur'ani ama haiko? Ini iko. Mungu amenena ama hakunena? Hakunena. Aketini muswali tu nyinyi. Na kuanze maandamano ya kugoma kuswali sasa. Kwa hivyo swala ndio inaupeka watu motoni, sio inaupeka watu peponi. Dalili ya aya mimi nakupa taratibu, shekhe, maliza. Hiyo ndio kukitoa kitu kwenye siaki yake. Wailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Shekhe, si wale wanaoswali, wale ambao ni grupu fulani la kuswali, si kila anayeswali. Hiyo ndio kuteza na maneno ya watu, na ndio mtezo unaotezwa leo, mkaoneshwa mambo mingi, sijui shekhe fulani mtukana fulani, sijui shekhe fulani umesikia maneno yeye, umesikia amehalalisha yeo mambo fulani, umesikia kadha, na ukamuona picha na sauti. Kuna zaidi hapo? Kwa hivyo nasaha, musikubali kutukua misimamo kuhusu mtu yoyote kupitia klipu imezokatwa dakika moja dakika mbili. Fanya bidii uipate, fatabayanu, yote kutoka mwanzo kutoka mwisho, umsikie yamaanisha yale ama hayamaanishi haya. Sasa hiyo nimewapa kama mfano na nimependa kutoa nasaha. Turudi katika mada yetu, siyaq. Hizi aya hazikuya tu wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan, bali zimezungumzwa kwenye mazingira. Na hii ndio katika uhodari mkubwa wa kufasiri Qur'ani, na ni wachache katika ulama wamezoweza kuifahamu Qur'ani dhimna siyaqiha. Tuelimishane zaidi. Tawapa mfano. Suala hili huulizwa kila siku, kila siku huulizwa, na utalijibu utaulizwa kila siku. Utasikia mtu akwambia, ustadhi, mtume hufanya makosa? Hafanyi makosa. Sasa ikiwa mtume hafanyi makosa, mbona ameambiwa aombe toba na Mungu amemsamehe, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Qur'ani imenena liyaghfira laka Allahu, ili Mwenyezi Mungu apate kukusamehe ma taqaddama min dhanbika, madhambi yalotangulia, wa ma taakhara, na madhambi yatakaokuya. Sasa madhambi gani haya aliyofanya mtume na nyinyi unena mtume afanye makosa? Moya katika jibu ya suala hili ni siyaq. Nataka kuwaonesha kidogo, nitasimama hapa niwaoneshe siyaqi inavyotumiwa kuifasiri Qur'ani. Huandaje siyaq? Hebu soma kutoka mwanzo, usinikatie kipande, anda mwanzo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina. Kwa hivyo aya ya mwanzo yazungumza nini? Fathi Makkah. Mungu amwambia mtume, tumekupa fathi Makkah sisi, tena fathi iliyo wazi, haina shaka shaka, si masala kufunga bao moja, mempiga 10. Tumeelewana vizuri sana, sio masala mwisho mwisho alipata penalty, sijui refa aliwapa ama hawakuwapa. Hiyo ndio fathan mubina, iko wazi ushindi, au zengewi. Inna fatahna laka fathan mubina, sio kisha Sasa jiulize suala, mbona kusamehewa madhambi kwa mtumi kumefungamanishwa na fathi Maka? Kwani katika sharuti za tauba ni fathi Maka? Sisi twajua mtu akifanya madhambi akitaka kuomba toba kuna sharuti ngapi? Tatu. Sharti ya kwanza ni awate kufanya madhambi, sio huku kufanya madhambi huku unena astaghfirullah. Sharti ya pili ni ayute kufanya yale madhambi. Sharti ya tatu ni atie nia hatorudi tena. Hayo ikiwa madhambi yako na Mungu. Ikiwa kuna na madhambi kumeingia na haki ya mwanadamu, huongezwa sharti ya nne, arudishe haki ya ule. Iko sharti nyingine, na hiyo ndio ile taubatan nasuha. Sasa katika zitabu zote za Kiislamu kuna mahala kumewekwa sharti za toba ni fathi Maka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anene sitakusamehe madhambi yako mtumi mpaka mwanzo ipatikane fathi Maka? Ndio mimi nitakusamehe madhambi. Isitoshe na wewe usiombe toba mpaka upate fathi. Sio tu kwenye suratu hii inna fatahna, Mungu asema sitakusamehe, yani Mungu hatakusamehe mpaka ipatikane fathi Maka. Lakini kwenye suratu Nasri, kwenye juzu ya Amma, wewe pia usiombe maghfira mpaka iye idha jaa nasrullahi wal fath, hiyo inna fatahna, wa raaita an-nasa, siku utaona Waislamu wameingia wengi, ndio wewe omba toba. Yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu liyaghfira. Kule hapa nini? Wastaghfirhu. Hapa wewe omba maghfira ikija fathi Maka, kule ikija fathi Maka Mungu atakusamehe. Hiyo ndio siyaq. Intaliq sasa hapo, itafute tafsiri kwenye hiyo siyaq. Si toba hii mnayozungumza nyinyi, si madhambi haya mnayoyazungumza nyinyi ya kuzini wala kujepa wala nini, kwa sababu madhambi haya hayana uhusiano na fathi. Sasa ikiwa yo hakuna tena fathi Maka, sisi tukifanya madhambi toba tutaiomba hiyo jamaa, tutasubiri fathi Maka ipi hiyo? Haya, tafsiri yake nini? Wewe mtumi, kijana maskini, fukara, yatima, umezaliwa katika Maka, mui wenye wazee, mui wenye dini walokuwa wakiabudu wenyewe masanamu miaka kwa miaka, umekuya na dini yako mpya. Sikilizani hii tafsiri, hii ni tafsiri ya Kikureishi, si tafsiri ya Mungu. Makureishi hivi ndio walikuwa wakimwangalia mtumi. Umetuetea dini mpya, umetukana mababu zetu, umetufanya sute wapotevu, umetufanya kadhaa. Wewe waonekana katika mtazamo wa Makureishi Maka umefanya dhambi kubwa mpaka ukastahiki kufukuzwa, ukatolewa katika mui. Walipanga ima wakuue au yukhrijuka au sio ile aya. Kwa hivyo wewe ni muhalifu wa hali ya juu, ukafukuzwa Maka. Umetoka Maka muda wote Muhammad katika mtizamo wa watu wa Maka ni mudhnib, ni mtu amefanya dhambi kubwa. Madhambi haya yalokuwa umebandikwa nayo ukionekana wewe ni khalifu mkubwa, lini yatafutika na kuaminika kwamba wewe hukuleta kosa katika Maka? Si kwamba Mungu atakupa fathi Maka. Makoresho watakuja kurealize kwamba sisi huyo tulikuwa tukimuona ni mkosa, kumbe si mkosa. Fathi Maka itawafanyaje wa realize? Engeza. Maka kulikuwa kuna itikadi baada ya kwenda wale ashabul fili kuivamia, wakaangamizwa na Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna mtu atasubutu kusonga na jeshi mui wa Maka asipate adhabu ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa hakupata adhabu za Mwenyezi Mungu basi huyo ni mtu wa Mungu. Na mtume akaingia na jeshi Maka, akaitukua Maka, na hakukuya tairan ababil kama walokuya kwenye ashabul fil. Kwa hivyo siku ile Makureshi walipiga muhuri kwamba huyu si mtu mkosa, huyu ni mtu wa Mungu. Kwa ila mbona yao hatukuona tairan ababila kama tulowaona siku ile ya ashabul fil. Sasa ilipopatikana fathi Maka, ndiyo siku mtume alisafishika katika mato ya watu kwamba yeye ni mkosa. Ndio liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka. Sasa tukua hidayah, sasa tembea sasa katika kutangaza Uislamu.
Sijui tumeiona siyaki inavyofasiri aya. Lakini sasa wewe ukiwa utakuya tu liyaghfira laka Allah ustadhi, sasa mtume amefanya makosa, taratibu shekhe, soma hizo aya zitapishe uzuri. Sasa turudi katika hizi aya kuziangalia, ndio nukta yetu ya mwisho itomaliza hii mada, kuziangalia siyaq. Mbili zimekuya katika siyaki ya chakula. Mwenyezi Mungu amezungumza kula, kisha akanena msifuate hatua za shetani. Mwenyezi Mungu amezungumza wanyama kuwapanda, kutumia sufi zao kula, kisha akasema msifuate hatua za shetani. Mwenyezi Mungu amezungumza masala ya hijabu, masala ya kuwasingizia wanawake, qadhful muhsanat, ametukataza ile kunena tu mwanamke fulani ni mzinifu, ni katika madhambi makubwa katika Uislamu kama huna ithbati ya kuthibitisha. Mwenyezi Mungu akaja akatuambia masala ya ghadhu absar. Mwenyezi Mungu akaja akazungumza masala ya mwanamke kuteza na sauti yake, wala tahdha'na bilqaul, msitezeshe tezeshe hizi sauti, zungumza tu kama mwanadamu, usitie ule ukeuke. Fayatma alladhi, ukaamsha tamaa sasa kwa wale ambao katika nyoyo zao wana maradhi. Tupo vizuri sana. Utakuta Mwenyezi Mungu amekuja katika siyaki hini ya sauti ya mwanamke, hijabu ya mwanamke, masala ya kusingizia watu kuzini, masala ya nini pap, kisha akaja akaitia wala tattabi'u khutuwati shaitan. Na la mwisho katika siyaki Mwenyezi Mungu amekuja kuzungumza kwamba huu Uislamu lazima utukuliwe kwa wote, usitukuliwe kwa nusu nusu. Hapa ndani ya haya mazingira ndiyo tutapata tafsiri mzuri sana ni zipi khutuwati ash-shaitan, na hii ndio itakuwa mada yetu ya mwisho kumaliza kipande hiki, Mungu akitupa uhai na uzima katika darsa ya kesho. Kuna suala fupi nataka kulijibu, nistopishe darasa. Bwana amenitumia suala kwa message, anaambia ustadhi, hii ruqya ni halali? Na ikiwa ni halali, ni mambo gani ambayo hufanyiwa ruqya? Tatu, ni aya zipi hizo za ruqya? Ruqya yani zunguo, yani wale ambao hawajui Kiarabu, zunguo yani. Ruqya ni halali Sheikh. Tangu walipokuwa huankuliwa ruqya ni halali, tangu ilipokuwa huankuliwa hijabu ni halali, na mpaka leo imekuwa kuankuliwa ruqya pia nini? Ni halali. Ingawa kuna watu wakati wa hijabu walikinena ni haramu, sasa ilipokuwa ruqya imekuwa unenwa ni halali. Wamewakosesha maustadhi wengi riziki zao kwa siku nyingi ya. Masala ya sita na nusu darzeni basi. Maanake tumepingwa sana hapa kutiwa hijabuni. Utasikia mtu enda kumsomea mayasini, sio enda kumzungua. Tukiambiwa ni haramu, ni haramu mpaka tumechoka. Mara tumesikia sasa kuna nini? Kuna ruqya. Na wakati ule alikuwa kuzungua shilingi 5, sasa yao ruqya nafikiri 500, sio? Ala kulli hal, ni kwa sababu fatwa sasa imetoka Saudia, ufaa sasa ufaa kuzunguliwa, lakini ilipokuwa yatoka kwa Habib Saleh na kwa Said Ahmad Badawi hapa ilikuwa haifai, kutoka kwa Uthaimini hufaa. Ala kulli hal, inshallah pengine tutasikilia na siku itakuwa maulidi yatamkuliwa kwa jina la birthday, yatakuwa hufaa kwa lugha nyingine. Ruqya hufaa. Mambo yanayofanywa ruqya ni kila jambo waweza kufanya ruqya, yani kila shida, kila dhiki, kila maradhi. Naam, mimi nasaha yangu, ruqya si mbadala wa dawa, na dawa si mbadala wa nini? Wa ruqya. Haimaanishi ukiwa mgonjwa usende hospitali ukala dawa, wala usinunue panadoli. Dawa kula na Mwenyezi Mungu fanya nini? Kwa sababu ulimwengu watenda kazi ni sababu alizoziweka Mwenyezi Mungu zafanya kazi na uwezo wake kuziwezesha zifanye nini? Zifanye kazi. Sasa huku twatumia sababu na huku twamuomba Mwenyezi Mungu aziwezeshe. Na Mtume alikiwafanyia al-Imamu al-Hasan na al-Husaini akiwafanyia ruqya kila siku. Niwaambia mimi hapa, ruqya alikuwa akiifanya Mtume ni Ayatul Kursi na Muawadhatain. Ayatul Kursi, yani Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun mpaka mwisho, na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kila akiwa nini, akiwa mkuu akiwasomea, kisha akamwambia nendani tokani. Hata wewe waweza kumwekea mwana asubuhi, kila ukimvisha nguo ataka kutoka kwenda madrasa, ataka nini, kiwa hutaki ahusudiwe, hutaki nini, hutaki mambo hayo, msomee Ayatul Kursi, weke mkono wa kitwa, wasomee Ayatul Kursi na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, bismillah falyatawakkalu ala Allah. Mwatie Mungu. Ziko aya siwezi kuzieleza hapa ni sura gani, ni nini gani, itakuwa mambo marefu, lakini ruqya ni halali, walhamdulillahi rabbil alamin.
لا.